Billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukamilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ramadhani imeelezwa katika sura hizo mbili. Katika Suratu Baqara imetajwa Ramadhani na katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hapo pia kuna masala ya Ramadhani. Tupo ndani ya ibada ya saumu. Ukisema saumu ina maana nyingi. As-saumu, kukaa kimya pia kunaitwa saumu, yaani mtu kunyamaza huku pia ni saumu. Ayisumtu, kunyamaza, sudmat, kunyamaza au kinyamazo pia kinaitwa saumu. Lakini saumu tunaoikusudia sisi hasa ni ya kujizuilia kula na kunywa. Hii ndio tutakayoitaja leo insha Allah, ambayo mwaka huu kila mmoja ashukuru, kumshukuru Allah kuipata Ramadhani. Wacha misikiti mingine, takwa tu. Wangapi mwaka jana walikuwepo, leo hawamo, na wao walikuwa nahisi kama wataipata Ramadhani. Mwenyezi Mungu alipotuita katika jambo hili alitumia sigha moja muhimu sana.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Maneno yakitumika namna hiyo, imma amrun fihi khairun wa laqad yurshadu ilayhi, wa imma amrun nahyun yunha anhu. Ukiona ya ayuha, hiyo ni nidaa ya watu maalum, basi pengine kuna jambo zuri wanaelekezwa au kuna jambo baya wanaonywa. Kutiba alaikum siyam, hili linaelekeza jambo zuri. Mmefardhishiwa jambo la saumu, lile la kuacha kula na kunywa. Hili jambo ni gumu, hili jambo la kufunga ni jambo gumu. Kuna watu wameamkwa na madonda ya tumbo baada ya kujaribu kufunga, na kuna wengine wameishia kati, akaona basi wacha tuniachie sasa saumu. Na ndio maana limewekewa milango ya dharura. Mbele tutaona mtu akisafiri tu asifunge, akiugua tu asifunge. Na imamu wa msikiti huu nilivyozungumza naye leo, Sheikh Bakari, akanambia anaumwa, pengine hafungi kwa sababu ya maradhi. Mtu akiwa mzee asifunge, si mzee, watoto wadogo, ulama wanasema wasifunge watoto. Ni vizuri kuwazoesha siku moja moja, hebu funga, lakini usimkalifishe kama hakuingia umri wa mtu uzima wa kukalifishwa na sheria, utamuumiza. Kuna watu wana jazba, mtoto haandikiwi madhambi na bakora, nimekuambia wewe ufunge, hiyo unamlazimisha wewe. Lakini Mwenyezi Mungu jambo hili hata watu wazima kawahurumia sana. Ya ayyuhalladhina amanu, hapa wamepewa waumini jina la mapenzi, wapenzi wangu waumini, kutiba. Angalia hata hiyo sigha iliyotumika katika maneno, vitu vikiwa vyepesi vyepesi havitumiki kutiba, vinakuja kwa kataba. Yani mambo mepesi yakiamrishwa, Mwenyezi Mungu hutumia lugha laini, kataba. Kataba ala nafsihi rahma. Lakini ikiwa ni kitu shaqun azizun mushkila, kizito kigumu, yanakuja maneno haya ya kutiba. Na hii kutiba ikifardhiwa kwa njia hiyo ni jambo gumu, sio jambo lenye usahali. Angalia mambo yote, tafsiri Qur'ani yalokuja kwa sigha hii kutiba. Jengine, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum. Hata jambo la kuitwa watu kwenye vita yametumika maneno haya. Ina maana saumu inashabihishwa na vita. Nani leo anataka kwenda vitani hapa? Leo nisimame hapa jamani, we vitani, saumu utaka kutia matatizoni. Sau vita ni kufa. Sasa ina maana saumu nayo inaelekea kuua. Wewe ukifanya maskhara unaondoka. Maneno yale yale ya vitani Mwenyezi Mungu katuita kwa jambo la saumu. Na hapo pia imeingia kwa lugha majuhuli, hajulikani aloamrisha, maana kutiba, mmefardhishiwa na nani? Kutiba alaikumus siyam, tunakubali tumefardhiwa mapigano, lakini tumefardhishiwa mapigano na nani? Sasa ina maana pia Mwenyezi Mungu kaondosha kitu kinaitwa taadhimu nafs, ule umiliki wake pia hapo kauondosha ili kukubembeleza, kwa sababu yeye ni mpenzi wetu. Ilikuwa maneno fa'alna alaykum siyam, katabna alaykum siyam, au ingekuwa ni mtu tu katabtu ilaika siyam, nimekufardhia kufunga. Hapa sema inna anzalnahu, Mwenyezi Mungu anasema ta'dhimu nafs.
Lakini hapa mmefardhiwa mpaka umtafute nani huyo alioleta jambo hili gumu. Kumbe ni Mwenyezi Mungu, yani ni mwingi wa ukarimu na haya. Hapa anakupa kwa usahali na anajificha ficha, kwa sababu unaweza ukawa una mamlaka ukaambia mwambie Sheikh Ali ile nyumba yake abomoe kwa sababu ipo mkondo wa maji, atasombwa na maji, serikali ishasema. Lazima useme hamwezi kumtuma mtu mwingine ndio mie atanielewa na ujamaa wetu, ambia ndio. Sasa ile ripoti nitaileta, lakini kwa haya, kwa sababu ina manufaa naye, lakini nitasema serikali imekuamrisha ubomoe, sitokuambia ni mimi, japo ile amri nimetoa mimi, kwa vile tulivyoshibana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu namna alivyotushiba na kutupenda waumini, Allahu waliyul ladhina amanu, akasema kutiba, akaingiza majuhuli, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hapo ikaja tashbihi tena, anapunguza ukali, kama waliopita kabla yenu pia ili jambo walipewa. Msije mkaanza kuwa na gubu kwamba sasa ndo sisi tu, hata waliopita walipewa kidogo maonjo haya. La'allakum tattakun, kuna ucha Mungu hapo utapatikana. Ayyaman ma'dudat, na siku zenyewe si nyingi, anazidi kushuka masiku machache kuturaghabisha katika jambo hili la saumu. Hili jambo la saumu. Faman kana minkum maridan au ala safarin, mgonjwa msafiri, fa'iddatun min ayamin ukhar, inshallah siku nyingine atalipa. Yani ukiwa safarini ukiacha kufunga, fadhila zake ni bora, ulama anasema, kuliko kuendelea kufunga, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana hadia, ana ofa ambazo amezitoa kidogo kwa watu. Umeelewa sawa sawa? Mwenyezi Mungu anapenda watu wawili, wale ambao wakisafiri kasaru, wanapunguza sala, na ambao wakisafiri wanaftari, hawaendelei kufunga. Bwana Mtume alitoka Madina na kuja Maka, akafikia kijiji kinaitwa Qura al-Ghamim, saa 10 tena kushakuchwa, akachukua kikombe cha maji, nileteni lita, akanywa. Ile kunyanyua ili kila mmoja aone Mtume kafungua. Watu wakasema, saa hizi mbona safari yenyewe sio ya shida namna hii? Wachache wakamuiga, wachache wakaendelea na saumu. Akaambiwa kuna vidume wamefunga. Fatwa ya Mtume asema ulaika uswat, basi hao wameas. Inna Allaha yuhibbu an yu'tiya rukhsahu, Mwenyezi Mungu anapenda watu waendee rukhsa zake vile anavyopenda, kama anavyochukia watu kuendea kumaasi. Statement hii mmoja akasema, ana ajidu quwwa, mimi nina nguvu, mimi hata nikisafiri hainisumbui saumu, nikifunga saumu imekufa. Mtume sema dhalika rukhsatun min Allah, hizi bwana ni ofa kutoka kwake Allah. Atakayeichukua hii ofa fahuwa ahsan, ni bora zaidi. Lakini atakayesema mimi wacha tu nifunge, fala junaha alaihi, pia hana dhambi. Kwa hiyo unaweza usifunge au ukaendelea kufunga, lakini Mwenyezi Mungu ni mpenzi, hizi ni zawadi katoa, katutunukia. Sasa unaonaje wewe zawadi ya mpenzi wako ukaiacha? Haipendezi. Lakini sisi kwa sababu hatutaki kuishi muda mrefu kidini dini, sasa bora tumalize huu mkataba, watu wanakula mchana, baadaye mimi nije kufunga bwana. Lakini kiubora, tumia ofa ambazo amekupa Allah. Hata kama magari ya leo utafikiri ni chumba cha IC, raha tu, si ndio safari? Inaweza ikawa mbele huko gari ikaharibika, mkasimama muda mrefu, na safari ina maudhi. Wanasema msafiri kakiri. Najua maana yake, yaani mazingira yoyote yale, msafiri kakiri.
Unaweza ukakaa pembeni ya basi na mwanamke amevaa mini skirt ukamtamani. Na ukisema ukamtamani usione kwamba ni nakama, ni neema. Yaani wewe ukiwa huna matamanio una mtihani mkubwa. Pia kutamani ni neema, lakini unatamani tamani vipi? Bahati mbaya ukamtamani ukaharibu saumu, itakuwa ni hasara kubwa. Naweza ikatokea mambo mara mmebwekezana ndani ya gari na konda, haifai kwa mtu aliofunga, hatakiwi yote haya. Sasa hii yote ni taklifu ya safari. Kwa hiyo mtu akiwa anasafiri aichukue hii ofa. Au mtu akiwa mgonjwa, lakini ugonjwa wenyewe sasa ule ambao mpaka watu wamekupa jina, sio yala, mbona hujafunga jana, nilijikwaa ukucha umetoka, kwa hiyo mimi leo sina saumu. Isiwe hivyo. Labda mtu wawe mfano ni mjamzito, sawa, mimba ile anatapika sana. Maana kuna baadhi ya mimba zikiwa changa, mimba zinakuja kwa aina nyingi, ile wahnan ala wahni, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wahnan ala wahni, dhiki juu ya dhiki. Haya maneno pigia mstari, hakuna mimba itakaokuja kwa starehe, isipokuwa zinakuja kwa aina nyingi mimba. Kuna mimba inakuja, utamkuta mtu anatapika sana, anaendesha sana mpaka anawekewa maji drip, hana nguvu, kila anachokula dakika. Wanasema mimba si ugonjwa, lakini ni ugonjwa huo, mpaka apata kizunguzungu. Lakini kuna mimba zingine mtu hatapiki, utashangaa anakula sana, yani anakula hatari kuanzia mwezi wa mwanzo mpaka 9 anaondoka hatari kweli kweli, kila kilichokuwa kizuri anakitaka. Umeelewa sawa sawa? Unamkuta mwanamke akiona embe anataka, akiona parachichi anataka, na anakuwa mnene kweli kweli, na anakula kweli kweli. Kuna mimba zinakuja, hii kula kila saa yenyewe ni shida hii. Aniambie huyu utamwambia afunge? Mimba hizo angalia hata kwenye mitandao ya kijamii zipo. Ndio maana mwanamke unabarikiwa akiwa hali ya mjamzito, msogelee kidogo. Hasa kama huyu umemtelekeza na ndio mtu wa kula kwenda mbele, si ushamuua? Ushamuua, ushammaliza. Mdekeze kidogo. Na mwanamke anapenda angalau lile tumbo lake ukawa unalishikashika, unalibusu, anapenda sana mwanamke. Lakini wewe darweshi, mbona nishike basi kidogo, wewe una hata time hiyo. Lakini sio mchana Ramadhani. Au sio ukaenda mbio, sijamaliza maneno yangu mbio, ngoja nikashike bwana, kishasema bwana. Hizi zote ndio dhiki za Ramadhani, ndio maana ujue Ramadhani nzito. Kwa hiyo mjamzito kama mimba inampelekesha na ale mchana Ramadhani, lakini ale inazingatiwa nia yake. Akisema mimi nafungua kwa sababu mimba hii itaniua, siwezi, sina nguvu, ale fa'iddatun min ayamin ukhra, siku nyingine atalipa, atafunga. Lakini akisema mi mimba iko vizuri, lakini nahofia kwa sababu mtoto mwenyewe chakula chake ananitegemea mimi, sasa mimi nafunga na cha tumboni nacho kinafunga, takuja kumwathiri bure. Akiwa na nia hiyo ale, fafidyatun ta'amu miskin, baadaye akija kufunga atafunga pamoja na fidia, na anainyonyesha vivyo hivyo. Na mwingine anasema mimi naweza kufunga huku nanyonyesha, lakini mtoto huyu atakosa maziwa, so kila ndo yanatoka, basi na ale mama huyu atalipa na fidia. Lakini anasema tu sihofii maziwa, ila ninavyonyonywa nitadondoka kizunguzungu, so sili.
Basi na ale atalipa bila ya fidia. Umeelewa vizuri eh? Lakini wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufunga ni bora kama mnajua. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhani ndio ulioteremshwa hii Qur'ani. Huu mwezi wa Ramadhani, Qur'ani imeshuka kidogo kidogo kwa Mtume, imeshuka Maka na Madina kutokamana na matukio, lakini ile jumla jamala yote yote ilishushwa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, na kwa sababu hii ndio imesababisha huu mwezi uwe mtukufu. Huu mwezi usiuite mtukufu kwa sababu ya kufunga. Hakuna mwezi ambao haufungwi. Hizi Jumatatu na Alhamisi kila siku zipo, kila mwezi, sawa eh? Kwa hiyo Ramadhani yenyewe imepata utukufu kwa sababu ya jambo moja tu, ilishushwa ndani yake Qur'an. Ina maana Qur'ani ni maneno matukufu sana. Qur'ani ni muujiza na ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na maneno ya Mwenyezi Mungu yana utukufu dhidi ya viumbe wake. Qur'ani ni mtetezi, Qur'ani ni mshtaki ukifanya mchezo. Kwa hiyo Qur'ani imeshushwa mwezi huu, ndio maana itakiwa mwezi huu watu wajitahidi sana wasome Qur'ani, yani kima cha chini upate, ikiisha Ramadhani umemaliza mashafu nzima kwa siku angalau juzuu moja. Na Qur'ani ni haki yake, kila mwaka uihitimishe japo mara moja, yani kila mwaka uisome kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, uisome Qur'ani. Hii ni haki yake. Usipofanya hivyo itakuletea mashtaka siku ya Kiyama. Na yule ambaye hajamaliza mashafu anajua baadhi ya sura itakiwa zirudie rudie mara kwa mara, hasa mwezi huu. Mbali ya kupata thawabu, ni haki yake, ndo mwezi wa Qur'ani huu, na ndo maana na kufungua masikio sasa. Mashindano yote watu huyafanya Ramadhani, mashindano ya Qur'ani, kwa sababu ndo mwezi wake, yanakuwa yana nuru. Wale wanaofanya mashindano ya Qur'ani hawayaleti miezi mingine, ila huletwa ndani ya Ramadhani al-Karim. Sasa mpaka sasa hivi tokea asubuhi hujasoma Qur'ani, ndugu yangu Muislamu, we bado hujalijua lengo la Ramadhani. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, ndio Qur'ani imeshushwa, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Hii Qur'ani kuja ni hudan, ni instruction, ni sheria, ni mwongozo kwa watu. Yaani ukiona kuna ishu ya kuoana, kuna ishu ya talaka tatu, hiyo ndio hudan linnas. Hizi habari zimesimuliwa ndani ya Qur'ani. Ukiona kuna tabia ya mtu kumuita baba mkwe, mama mkwe, kuna heshima kati ya mtu na mama yake na baba yake na mzazi wake, hiyo ndio hudan linnas, ndio mwongozo wa Qur'ani. Kwa hiyo kuja kwa Qur'ani ni neema kubwa. Ahmad Shauki asema li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Waislamu wana kuliani mwao wana tochi mbili, hiyo Qur'ani na hadithi za Mtume, lakini kucha kutwa wanatembea kwenye giza tu, giza la tabia njema, na wakati kitabu chao hiki kimekuja kufundisha tabia njema. Qur'ani imekuja kufundisha uchumi, Qur'ani imekuja kutoa haki za mwanamke, Qur'ani imekuja kuonesha mambo ya utawala, mambo ya wakubwa, kila kitu kimesimuliwa ndani ya Qur'ani, hudan linnas. Na taarifa fupi ni kuambieni, hata sheria ambazo ziko ulimwenguni leo, watu wengi ni copy and paste, yani wanaikopi Qur'ani, wanaikopi Qur'ani ule mwongozo wake ule. Qur'ani imesemaje hapa? Kwa sababu huu ni wahai. Kwa hiyo wanaikopi Qur'ani nao wanapata mwongozo. Tumeelewa sawa sawa eh?
Wa bayinatin min alhuda walfurqan, na unabainisha katika uongofu walfurqan. Na faida yake nyingine huwa unapambanua haki na batili, yani Qur'ani inapambanua haki na batili, ziko sawa, hazichanganywi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayepata habari ya mwezi au atakayekuwa ndani ya mji basi na afunge. Sawa eh? Atakayekuwa mgonjwa siku nyingine atalipa. Lengo Mwenyezi Mungu anasema ataka kukufanyieni wepesi, hataki kukutilieni uzito. Kwa hiyo kamilisheni masiku yaliyokuwepo na mtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyoendelea na saumu hii ya Ramadhani hapo mbele akapachika aya ya kuomba. Wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, mimi siko mbali, lengo waniombe. Ina maana aya hii imeletwa kupachikwa hapo kuonesha mfungaji Mwenyezi Mungu anamhurumia na dua zake zinakubalika. Kwa hiyo umekumbushwa ili usipate kusahau kuomba. Kwa hiyo omba mambo ya faida, omba sana dua mwezi huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu rehema zake zipo karibu na watu. Halafu yakaja mambo mengine, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa saumu watu ambao wameoa kustareheka na wake zao. Wale ambao wameoa tu ni ruhusa kuwaendea wake zao. Hunna libasun lakum antum libasun lahun, kwa sababu wao ni vivazi vyao na wao pia ni vivazi vyenu. Mwenyezi Mungu anajua tumezihini nafsi zetu tokea mchana. Fal ana bashiruhunna, hivi sasa changanyikeni nao, wakumbatieni mchana makosa. Mama Aisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yubashir wa yuqabil, Mtume alikuwa akiwakumbatia wake zake, akiwabusu wake zake, walakinahu yamlikukum liirbihi, ila yeye Mtume anajua kumiliki hisia zake, na Mtume ni Mtume, kuna mambo hususi kwake yeye. Mi na wewe makosa, ukienda kumkumbatia mkeo unaweza ukaharibu saumu yako. Kama unabisha nenda uone, sawa? Unabisha nenda uone. Haya mchezo we, hiyo kubusu kwenyewe wanawachuoni wanasema bil ishara, qublan bil ishara. Hata kumbusu mchana, mbusu kwa ishara. Kuna watu wako romantic sana, sawa sawa, Hamwachi mke wake hivi hivi, lazima ambusu, na hii ni sunna ya Mtume Muhammad. Mama Aisha asema Mtume alikuwa akiingia nyumbani kwangu, awalu shay'in, cha mwanzo alichokuwa akianza kwanza akipiga mswaki, wa huwa yulamisuni. Sawa eh? Sitaki niaseme mengi, kuna watoto hapa watafuta watamani ni tafsiri tafsiri tu, si tafsiri. Sawa eh? Mtume alikuwa akimfanyia hivyo mke wake katika kinywa chake kila akiingia nyumbani, akimkutanisha ulimi wake, utajiongeza mwenyewe. Lakini cha mwanzo alichokuwa akianza nini? Mswaki. Alikuwa hanuki tumbaku Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa sawa sawa? Nafaa mchezo mdomo wa sigara wewe, hujai kusikia? Astaghfirullah alazim. Wanawake wanastahimilia mengi Sheikh. Wanawake wanastahimilia mengi. Anayevuta sigara kama apigi mswaki vizuri mara kwa mara, mdomo unanuka kweli kweli.
Ndio maana mkeo anakuambia please wait, usiwe na jazba fulani, hata baadaye kisha kuchoka wamkera. Kwa hiyo anasema ukimbusu mkeo mchana wa Ramadhani, ile kwa ishara, bibie, haya baadaye, hiyo ndio ishara hiyo. Usiende ukakamata paji lake la uso ukambusu, kwa sababu busu la mke halifanani na busu la jamaa au la rafiki, kwa sababu nasi ni suna kubusiana. Abdallah bin Khuzafa Tasahmi alipigwa busu usoni mwake na Amir al-Mu'minin Umar. Masharifu, mashekhe, maustadhi, ni haki tukiwasalimia tuwabusu shekhe. Kwa hiyo unaweza ukambusu mamako kama hujai kumbusu wewe. Maana mwingine haya mambo ya kizunguzungu ukambusu mama tena, haya mambo ya Kiislamu Islamu haya, uzungu umekuja juzi. Mbusu mamako, mbusu dadako, mbusu shekhe wako, ubusiane na rafiki yako. Japo kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, zamani alikuwa akija kufanyiwa dawa. Alipokuja kufanyiwa dawa na watu wa dawa wakamlingania, sasa ile takrima mmoja akambusu hapa, aliondoka na ngumi, unanibusu mimi mkeo? Basi watu walikuwa wakiambia mkamlinganie, ole wenu mumbusu. Kanda ngumi kabisa, na anakutwisha ngumi kisasa, unanibusuje bwana? Kubusu imo. Lakini sasa ni kweli lazima uwe na elimu ya mabusu. Lile busu la mamako na la rafiki yako sio kama busu la mkeo. Busu la mke lina aina yake. Kama huamini, lile busu unalombusu mkeo, mnenda kambusu msela mwenzio uone kivumbi kitakachotokea. Pengine wale waliolingania walifanya busu hilo, zina aina zake hizi. Kwa hiyo kuepusha dharuba hizo, kuiheshimu saumu, ni bora tukaepushana na mambo kama haya. Alafu vile vile aya zikasonga mbele zikaelezea mpaka masala haya ya mkesha wa Lailatul Qadr. Kuna vitu viwili lazima tuvizingatie. Kuna mkesha wa Lailatul Qadri na kuna itikaf. Ukijifunga ili kumi la mwisho kufanya itikaf kabisa, basi hata mazikoni uruhusiwi kwenda, wala kumtembelea mgonjwa uruhusiwi kwenda, wala kutoka kwa dharura yote, labda ile ambayo ya kufa mtu ndo utatoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya itikafu, alivyopiga kama siku sita, kichwa chake kikawa timtimu. Nyumba yake ilikuwa inashirikiana ukuta na msikiti, hakutoka. Alipeleka kichwa chake akamwambia Aisha amchane radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo ukifanya itikafu, haina maana itikafu ndo ile kukesha usiku. Ule ni mkesha wa Lailatul Qadri mbali, itikafu mbali. Ukijua ni mbali, Mtume yeye alikuwa itikafu anaanza kuingia baada ya sala ya alfajiri. Akisha sala ya alfajiri ndo anakuwa mu'takif sasa. Hii nayo angalau katika maisha Mungu akitujalia tuafikishwe, kwa sababu nayo ina thawabu. Na itikafu haiswihi isipokuwa mpaka misikiti inayoswaliwa Ijumaa. Msikiti ambao hauswaliwi Ijumaa haufai kufanya itikafu hizo za Ramadhani. Itikafu mpaka iwe misikiti mikubwa. Sisi ambao tumekosa itikafu, maana muda ushatupita sasa, basi tuitafute Lailatul Qadri usiku. Lailatul Qadri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo alikuja kutuambia Lailatul Qadri ni mwezi ngapi, lakini akakuta watu kidogo wamekorofishana pale, pana ugomvi, kusuluhisha, mara akasahaulishwa. Akasema, mnaona sasa nuksi ya ugomvi, nimeshasahau, sijui tena Lailatul Qadri lini, lakini itafuteni fi awatir al-akhir, Katika witri ya mwisho mwezi 21, 23, 25, 27 mpaka 29. Hizi siku hizi itafuteni sana Lailatul Qadri. Na Mungu ana hekima yake kuificha, manake kungekuwa kuna watu hawafanyi ibada wangekuwa wanasubiri mpaka siku fulani ya Lailatul Qadri. Ile Lailatul Qadri, wazee wangu nisikilizeni, ile Lailatul Qadri, kwanza nirudi nyuma nikwambie jambo. Mtume anasema amaru ummati ma baina sitina wa sabini, umri wa ummati wake tulopewa sisi ni miaka 60 70, wachache watakaovuka. Yeye mwenyewe kafa na miaka mingapi? 63. Sahaba wake Abubakar 63, mkewe Khadija 65. Yana maana wengi wanaondoka katika umri huu. Sasa Lailatul Qadr tunavyoambiwa ni khairu min alfi shahr. Ukipiga mahesabu miezi 1000 unapata miaka mingapi? Unapata miaka 83 na miezi 6. Sawa? Sasa kama umepata umri wa miaka 60 katika uhai wako ukazipata Lailatul Qadri kama 45 hivi, wewe kwa hesabu zako utakuwa umeishi umri mdogo, lakini umetuacha mbali mwenzetu kimatendo. Ndo sharafa ya umma huu. Sasa nikwambie, hii ibada ni adhimu, sio ya kukosa, kwa sababu ukisikia maana ya Lailatul Qadri, ule usiku wa Lailatul Qadri ukiuotea ukampa paka chakula, ukampa paka maziwa, zile thawabu zake unahesabika umelisha paka miaka 83. Unamshinda mtu ambaye amewasaidia mayatima miezi ya kawaida nje ya Ramadhani. Yaani kile kitendo cha kumsaidia kiumbe kama paka kwa utukufu wa huu mwezi, ile siku, kinashinda mtu ambaye miezi mingine alimsaidia binadamu. Unaona mwezi wa mchezo huu? Imesisitizwa sana mwezi 27, imesisitizwa kwamba inapenda kucheza hapo, lakini zama zake ishawahi kudondokea hii Lailatul Qadri siku ambazo sio mwezi huo. Ishadondokea uhai wake mwezi 23, siku nyingine ikadondokea 25, siku nyingine uhai wake ikadondokea 27. Ina tabia ya kuzunguka, sio kwamba kila mwaka lazima idondokee pale, japokuwa ina dalili, na hizi dalili si lazima. Baadhi ya dalili za ule usiku ulioelezwa na wanazuoni, asubuhi yake kwanza, ule usiku wake unakuwa tulivu sana na upepo wake hauna ghasia, na hali yake kidogo inakuwa na joto, saa nyingine na baridi, na alfajiri yake mara nyingi kunakuwa na mvua ya rasharasha, mvua ya baraka. Sawa sawa, eh? Huwa inakuwa ina alama na ushahidi, maana si jambo la kuzuazua. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ish aqulu fihi in alimtu annani adraktu lailatal qadr, mimi nikijua leo huu ndo usiku wa Lailatul Qadr niseme nini? Ina maana unajulikana huo usiku. Ndo pale Mtume ambia, faquli, sema maneno mazuri, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Uwe unasema maneno hayo. Maneno hayo ni makubwa sana, ndio maana itakiwa tuyaseme leo. Kuna kitu kinaitwa maghfira na afu. Maana ya afu ina maana mengi. Afu maana yake Mwenyezi Mungu akikusamehe kosa lako, lakini hajalifuta ila amekusamehe, hii inaitwa maghfira.
Akikusamehe kosa na akalichanilia mbali kabisa, hii inaitwa afu. Ndio maana ikatangulia mbele, inna Allaha la afuwun ghafur. Yani kitu kikitangulizwa mbele kina umuhimu zaidi kuliko kilichokuja, mtiririko wa Qur'ani. Lakini hii afu maana yake nyingine, Mwenyezi Mungu huwa anatusamehe yale makosa makosa katika ibada, yale mapungufu katika ibada huwa anatumia afwa kutusamehe. Kwa hiyo ndio Mama Aisha akafundishwa kwamba omba dua hii, ukiiomba hii Mwenyezi Mungu yale mapungufu, umeswali udhu wenyewe haukupanda vizuri, ndo afu. Mwenyezi Mungu anachukulia chukulia umo umo. Na haya maneno si ya kusema Ramadhani peke yake. Katika adhkar maathurat au adwau maathura, hizi dua alizoziomba Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna baadhi ya dua wewe ukizitafuta unakuwa automatical wali, hasa kipindi kama hiki. Umeelewa vizuri? Na chochote utakachokihitaji cha dunia unapata. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Wacha nkumegee siri kidogo, japo litaka kukatisha. Nkumegee siri kidogo, taka uwe wali, taka upate hela. Hapo kwenye hela hapo, hata kama adhkari buku mtu atazifanya. Sawa eh? Sio kaniita wali, maana watu hawachelewi. Yule wali yule. Mtu mmoja alinifuata, sijui kaambiwa na shekhe nani, wacha nimstiri jina lake. Yeye kila anayemuona wali. Bwana akamwambia shekhe, mimi nimeambiwa wewe wali, tena una kitabu cha Imamu Ghazali, lile ganda lake la nje la ngozi ya ngamia. Sasa du, hatari kweli kweli. Sasa hicho kitabu mpaka kiwe na ganda la ngamia nje ndio utakuwa wali. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, enyi waumini, faida hiyo, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Aya hii ni mutlaqun, sio muqayyadun, yani iko huru. Dhikrullahi mashia, hata ukiwa unatembea mtaje Mwenyezi Mungu. Dhikrullahi qu'uda, hata umekaa mtaje Mwenyezi Mungu, uwe umelala mtaje Mwenyezi Mungu. Wala dhikrullahi akbar, kwa sababu dhikri ni jambo kubwa. Na tukiingia peponi hakuna kuswali, hakuna kufunga, hakuna kutoa sadaka, lakini ibada ya dhikri mpaka huko itaendelea. Sasa hizi adhkari zina uzito wake, ukizipiga hizi wallahi wewe madeni yahesabie kwa mbali. Niko makama ya Mtume ujue. Wanachuoni wasema ya man la lahu wirdun fa innahu kird, asokuwa na nyenzo zake, dhana zake, adhkari zake maalumu, huyu ngedere muda wote anaondoka na maji. Unajua maiyatullah, kuna daraja ukiamua kulifanya mkono wako ni mkono wake Allah. Yaani vinoge ndo hivyo hivyo, hata visinoge ndo umo umo. Mguu wako wewe ndo mguu wake Allah. Maneno yake ni maneno yake Allah. Kuntu sam'ahu alladhi yubsiru bi, Allah mwenyewe anasema macho yake huyo mja huyo ndo macho yangu. Unajua maana yake ni nini? Maamuzi utakayoyatoa wewe hayo moja kwa moja kayatoa Allah. Ukimkemea mtu, wewe afande wewe, huyo amekemewa na Allah. Wote sisi ni mawalii, lakini kuna waliyun khas. Mambo matatu katika huu umma yamefichwa. Kuna saatu istijaba, kuna muda wa kukubaliwa dua, muda fulani hivi Ijumaa, watu wamejitahidi tahidi, lakini haujulikani. La yuwafiquha Allahu abdun illa atahu iyaha, mtu akiupatia hapo hapo anapewa. Kitu cha pili alichokificha, Lailatul Qadr, Mnasema tu mwezi 27, nakwambia siku zote hii ilitokea juzi. Hiyo ngoma imefichwa. Na kitu chengine Mwenyezi Mungu alichokificha, kamficha walii ili watu wapate kuheshimiana. Na ole wako ukae sehemu na walii ambaye hajijui, maana kuna mawalii wengine yeye ni walii wa Mungu lakini hajijui. Sasa huyu anaumiza sana watu, huyu akigombana gombana na watu, watu wanapatwa na matatizo. So ni waliyun lakini hajijui, la yadri liannahu waliyun min awliya Allah. Na kila mmoja anayo fursa akiutaka uwalii. Kwa hiyo ukishakuwa walii wa Mwenyezi Mungu, hata ile fikra yako peke yake ni dua. Itakiwa muda wote uwaze mazuri na usikasirike. Hata ukimkasirikia mwanao amekwenda na maji, watu wao wapo au hawapo. Yaani walii haombi dua, akitamani tu kitu Allah anamwagia, si walii wake. Sasa kuna shortcut za kuupata uwalii, na itakiwa wazee wazeekee umo. Yaani wallahi Uislamu ni neema. Yaani ukisimama kisawasawa, kima cha chini, shekhe, njaa kwako hakuna. Hilo lazima uelewe, kwa sababu nikwambieni, umaskini na ufukara hivi havijanasibishwa sehemu yoyote katika Uislamu, hivi vyako wewe. Inna shaitan yaidukumul faqra wal fakhsha, shetani ahadi yake ni ufukara. Ndani ya Qur'ani mmeahidiwa ufukara wapi? Lazima tuifurahie dini. Ndio maana wanachuoni waliopita mbeleni wote walikuwa wengi matajiri wakubwa. Watu wameona kama Uislamu matatizo matatizo, njaa, hiyo habari hakuna. La tahinu wala tahzan antumul a'launa, sio wanyonge, msihuzunike, nyinyi mtakuwa wa juu siku zote. Wa idhlali ala alkafirin, watu wa chini watu wa dini nyingine. Lakini leo Muislamu ndo ana maisha magumu, kwa sababu yupo ndani ya Uislamu lakini hafaidike na Uislamu, hajaujua Uislamu. Nakupa adhkari hizi saba. Hizi adhkari hizi wala sikupi mwezi, nakupa wiki moja tu, hudumu nazo, alafu uniambie kama hujajenga, alafu uniambie kama utakosa usafiri tena. Na Ramadhani hii habari zake kubwa. Adhkari ya mwanzo kabisa, adhkari ya mwanzo kabisa, Sayyid istighfar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hii adhkar fihi ajab. Kwanza ndani yake ina muujiza mkubwa. Awaluhu tahlil, mwanzo peke yake ina kilma cha la ilaha illa Allah. Na Mtume yuwasema afdalu dhikr, dhikri bora ambayo mimi nimeitaja na walokuwa kabla yangu ni hii la ilaha illa Allah. Utaikuta katika dhikri hii ya Sayyidina Yunus, fi dhikri Yunus fihi ajab. Kwa hiyo mwanzo kabisa kuna kilma kizito ambacho kila mtume amesema. Utaikuta la ilaha illallah kwenye istighfari hii. Awaluhu tahlil wa awsatuhu tasbihi, katikati yake kuna kilma kikubwa ni shida, kinaitwa subhanaka. Mambo yote makubwa Mwenyezi Mungu akitaka kuyataja anajitakasa kwa kilma cha subhana. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa.
Hii safari ya Isra, qissatu Miraj, qissatun khariqatun lilada, ni kisa ambacho kinavunja kawaida ya akili za kibinadamu. Ni safari ambayo ina utata, ni safari kubwa. Mwenyezi Mungu alipoanza kuisimulia alianza kutia maneno ya subhana, na hii subhana ni tasbihi moja nzito ambayo ndo tasbihi maalumu ya malaika. Yani huko malaika mbinguni, huu ndo uradi wao, yusabbihuna Allaha lailan wa naharan wala yafturun, hawapumziki. Atasbihu indahum katanafusu indana, yani vile unavyopumua ndani kutoa nje, wao ndo wanamtaja Mungu hivyo, subhanallah subhanallah. Umeelewa vizuri? Ndio maana kuna adhkari tutaitaja mbele, ndani yake ina kilma cha subhana, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ramadhani mna mambo mazuri bwana, kwa sababu kalimatan khafifatani ala lisan thaqilatan ala almizan habibatan ila rahman. Haya ni maneno mazito anayoyapenda Allah, ndani yake kuna kilma cha subhana. Kwa hiyo ausatuhu tasbihi wa akhiruhu al-iqrar. Mwisho wa adhkari hii kuna toba, ile inni kuntu min adh-dhalimin, kuna toba. Na huu mlango wa toba Mwenyezi Mungu aliumba mapema siku ameumba mbingu na ardhi. Na toba ni ibada kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anafurahi. Inna Allaha ashaddu farhan, Mwenyezi Mungu huwa anafurahi sana akimwona mja anatubu anarudi kwake. Watubu ila Allah ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Kwa hiyo ukisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, umefanya mambo matatu. Umetaja adhkari ya la ilaha illa Allah, umeleta kilma kizito subhana, alafu umetubia automatically. Wanawachuoni wakababadua wakasema mtu akiisoma mara tatu ndani ya siku tatu atakachokiomba atapewa. Wakaongeza, atakayeisoma mara 110 wallahi ndani ya masaa 12, ndani ya masaa 12 alichopewa lazima apewe, alichoomba lazima apewe, miidamu kuna kheri. Akiwa hajapewa, inawezekana hata sala zake za faradhi zina upungufu mkubwa sana. Kwa nini ufe njaa? Kwa nini usawijike? Na una Mola alokuwa hai, Mola wa Muhammadur Rasulullah. Mwenzio Yunus alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa ndani ya tumbo la samaki, hakusema maneno mengine haya. Na ukijua ni mazito, katika Suratu Safat Mwenyezi Mungu anaeleza ya raiti asingesema maneno haya, angechagua maneno mengine ya ajabu ajabu, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiyama kingemkuta mle. Na mwenyewe Yunus ni mjanja, maana alikuwa anahisi alizimia alivomezwa, akajua yeye kesha kufa. Kule ndani ya tumbo la samaki kule akasikia viumbe wanamtaja Allah nje, samaki huko. Manake alienda mita ndefu ile, fanada fi dhulumat, yani lailati dhalma, yani kile kiza alichoitwa Yunus. Samaki alishuka chini mwendo wa karibia kilomita 800 zaidi ya Mbeya. Mpaka baadhi ya ulama wanasema yule samaki alikokwenda kule, sio samaki wote wanakwenda kule, kuna samaki maalum katika macho yao kuna vitu kama taa hivi. Sasa hata ameenda kule atarudi lini Yunus? Alikata tamaa, akasikia kama viumbe wanamtaja Allah, wao wanamdhukuru Allah, walakin antum la tafqahuna tasbihahum, ndege hao wanamtaja Mungu, nyie hamjui wanasema nini. Nafikiri viumbe hawazungumzi. Sema wanaojua lugha yao ni mitume karibia wote, sio Suleimani peke yake, mitume wengi wanajua. Hata mtu mmoja alimfuata Nabii Musa, ye mchungaji, asema Nabii Musa, Naomba unifundishe lugha ya wanyama, kwa sababu mimi nachunga, mimi mfugaji, nina kuku na mabata, mbuzi, sungura. Sasa sungura wale wana tabu, angalau niwafokee wakisema sema. Nabii Musa akamwambia ni kweli, lakini wewe huna daraja ya elimu hiyo. Unajua elimu zinaenda kwa daraja, hii sio daraja yako. Nikikufundisha unaweza ukaja kuogopa siku moja wanaoyaongea. Lakini unajua watu wengine king'ang'anizi, acha bwana ubakhili, mbona wewe Mungu kakufundisha, mimi na wewe si sawa, eti yeye na Nabii Musa sawa. Nabii Musa asema basi acha, asema basi nifundishe hata wanyama wawili tu. Umeshindwa mbuzi, umeshindwa kuku, basi nifundishe wawili. Akamwambia wawili nani na nani? Ambia kuku tu na mbwa wanatosha kuwakilisha wenzie. Ambia njoo usome hapa. Kila siku anaanza alif b t f zake, anasoma lugha, akataharaj, akajua lugha ya mbwa na kuku. Tajiri huyo ana mifugo, kwa hiyo akiona kuku na mbwa wala anasogelea, anasikiliza. Siku moja akakutana kuku na mbwa wamegombana kweli kweli. Unajua kuku mbishi, kuku kasimama na vidole, akaenda kusikiliza. Akamsikia yule kuku anamlalamikia mbwa, anaambia we mbwa una roho ya hivi. Nafikiri wanyama hawasemi na hawadanganyani, wanadanganyana, waongeleana vipi? Ufikiri hawajadanganyana, wanaongea. Siku moja Nabii Suleimani anapiga gwaride na jeshi. Ukisema nughayir ni vile vindege vidogo vile vichiriku vile mbayuwai wale wa mvua. Aliona ndege wawili wamesimama sehemu, yuko na jeshi lake, ambia jamani, simameni kidogo. Akawa anasikiliza Nabii Ismail, hapo anasikitika, bwana, hapo anapigwa kamba mtu hapo, anapigwa fiksi mtu hapo. Askari wakanyamaza kwa sababu anajua, anaelewa lugha yao. Asema Nabii Suleimani vipi? Wale ndege walipomwona Nabii Suleimani wakaona haya, wakaruka wakaondoka. Anasema yule ndege alikuwa jike na dume. Sasa yule dume anamtongoza yule wa kike, sawa, wako Sham, sawa, eh? Yule anamwambia kubali uolewe na mimi maidia, wallahi nitakujengea jumba la kifahari hata huko nchi ya saba Yemen, na bonge la jumba. Wewe una jumba unakiota kile cha ndege. Akasema ha, subhanallah, kumbe fitna mpaka kwa wanyama na wadudu. Haya mambo ya kuharibu kwenye uchumba na kujenga kwenye kuharibu kwenye ndoa, kujenga kwenye uchumba yalianza mbali. Itakiwa mtu aharibu kwenye uchumba ajenge kwenye ndoa, lakini kwenye ndoa unaongopa uongo uongo, baadaye kwenye ndoa hakuna kitu, inakuwa ni mashaka. Basi yule kuku anamwambia, wewe mbwa, ule mkate tulopewa na bosi wetu ilitakiwa uniachie mimi. Sasa mimi mwenzio sina meno kama wewe, wewe usubiri mifupa ikitupwa utakula baadaye, lakini wewe roho mbaya rafiki yangu, niachie mimi ule mkate. Basi mbwa akakasirika, ambia usinsimange nikaja kukwama bure, kula we ushibe unenepe. Kuku akauchukua. Mbwa analalamika, kushindana njaa watu wengine bwana. Kuku akamwambia, tajiri anasikia, hata usiwe na wasiwasi, yani we relax, utapata chakula. Ambia nitapata wapi? Tajiri anasikia, ambia huyu farasi anayepandwa pandwa na bosi wetu, huyu farasi anampenda sana mnene. Bosi anasikiliza. Sasa huyu farasi leo mchana atakufa ghafla. Akishakufa huu mzoga utakula wiki nzima. Tajiri akaona hasara hiyo, akatoka mapema akamchukua yule farasi wake mpaka sokoni. Jamani, farasi bei gani? Wewe una ngapi? Wewe nipe tu hizo hizo, wewe lete uchukue kipando hiki. Kweli bwana, yule alionunua hata hajapanda yule farasi akafa. Jamaa anahesabu hela, kujua lugha za wanyama huko kuna faida zake, nimeambia msome. Anajiambia hivi. Huku mbwa akakasirika, akalala njaa.
Akamfuata kuku akamwambia, mi bora nikutafune wewe, umenidanganya, sijaona farasi kufa. Akamwambia, sikiliza, sija kudanganya, lakini utapata chakula. Wapi? Ambia huyu mfanyakazi hausigeli wa bosi leo atakufa. Bosi anasikia hivyo. Akishakufa watu si watasoma khitma yake, watapika wali, yale makoko utapewa ule. Bosi akaona hasara hiyo, akamwambia hausigeli, nifuate, usiniulize tunaenda wapi, wewe twende. Kufika sokoni kule akampiga bei, anachapa kazi kweli kweli huyu, kweli akanunuliwa. Alipoenda huko hata kazi hajafanya, kafa. Safari hii mbwa akakasirika, ambia wallahi ushanidanganya sana, tokea juzi sijala, mimi nakutafuna wewe. Akaambia sikiliza, ila leo lazima litokee, hata hayo sijajua kwa nini hayakutokea. Ambia na leo ni lipi? Ambia huyu tajiri yetu huyu. Tajiri akasikia tajiri yetu tena kafanya nini? Akaambia huyu tajiri leo atakufa huyu. Sasa akishakufa ng'ombe wangapi watachinjwa? Tajiri hata hajataka kusikiliza wamalize, kaenda mbio mpaka kwa Nabii Musa. Akaambia Musa, tuheshimiane, naomba hii lugha ya wanyama uifute kichwani mwangu. Wamenitabiria nitakufa. Ambia shekhe, utakufa kweli na usilaumu. Ndio maana nilikuambia hizi elimu zingine hizi usisome, zina mashaka. Kweli kubidha ruhuhu, alikufa yule tajiri, na hapo mbwa akapata chakula. Kwa hiyo viumbe wanamtaja Allah. Alivyosikia hivyo Nabii Allah Yunus akamwambia Mwenyezi Mungu, nini hiyo? Ambia ni viumbe wananitaja. Akasema wa ana abnaul bait fi batni hut, basi na mimi wacha nitengeneze msikiti katika tumbo la samaki. Akaanza uradi huo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wallahi mpaka alitoka katika lile tumbo la samaki. Kwa hiyo adhkari hii uwe una tabia ya kuisoma kwa wingi mara 110, alafu uomba shida zako, omba shida zako. Nilitaka nikupe adhkari kama 7, lakini wakati tena hauruhusu, tukome hizo. Lakini ya mwisho ya kukusisitizia ili ufanikiwe mapema, kithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo utachuma na utavuna. Nasema hivi, yoyote atakayemswalia Mtume kwa siku mara 1440, huyu hawi maskini hata kwa bahati mbaya. Yani haya maneno hata iwe gerezani, hata iwe mahakamani, nipo tayari kuyasema haya maneno. Mimi ilivyoingia COVID-19 kwetu hatujawekwa lockdown. Nilishawahi kutoa kipindi nikasema hata tuwekwe lockdown, mi peke yangu niwekwe chini ya jiwe tena jeusi, hakuna hata mmea, miidam nimepata neema na hisia ya kumsalia Mtume, sitokufa kwa njaa na apa. Na hii salatu ala nabii imenifanyia ushuhuda sana hapa Kiwalani, nimeisema sana katika mimbari hizi, na hii sala ya Mtume ndio imenitoa, nimekuacheni huku, mimi niko Buguruni na ninazidi kusogea. So kila siku naihuisha, nimeisema sana hii sala hii na imenipeleka mbali, hata mimi mwenyewe siamini macho yangu. Anayependa tuungane mkono, tuungane mkono. Na ukiona yale matunda yake, hata ziwe 5,000 10,000, huwezi kukata tamaa. Nani asiyojua maisha ya Kiwalani? Mimi hapa nimekaa miaka 10. Hata hizi barabara za marehemu Magufuli hazikuwepo hizi. Kiwalani ya miaka 10 iliyopita sio hii, haikuwa hii. Hizi mimbari hizi wakati tunazianza, maana na kama mwaka wa 6 na hizi mimbari hizi, ilikuwa akija mzee Abubakar kama atakupa 200 unamshukuru Mungu umepata ya kula.
Leo tukija hapa hatujamwachia chochote mzee Abubakari, tunaona aibu sisi kwa sababu tulimshika Mtume ili kisawasawa. Na hapo ndo siri kubwa ipo. Mswalie Mtume kwa njia moja kati ya hizi. Soma ile salatu Ibrahimia kama unaweza. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yani hiyo moja hiyo zipige mara 1000 na kitu. Kama huwezi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Hii sayyidina imo wala isikohofishe, ana sayyid walad Adam kwa usahali. Hiyo nayo unaona ina shida, sema hivi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. La mwisho, kulitokea kisa na ni zaidi ya kimoja. Yuko mwanachuoni anaitwa Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Siku moja aliwauliza wanawazuoni, Mtume alikufa siku ya Jumatatu kama alivyozaliwa, alioshwa, ndo mambo yalivyo. Yale maji yalooshwa yalienda wapi? Yalimwagika chini au yalipelekwa wapi? Kila mtu alichemka, na yupo na kudhwatu wasomi wa dini. Akaambia, nendeni homework, kesho muniletee detail zote, maji ya Mtume yalikingwa, yalifanywaje? Haiwezekani maji matukufu kama haya yaachiwe tu. Kila mmoja akaenda, mmoja usiku akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndoto ya kweli. Pembeni mwake yuko na bwana mmoja amebeba ile taa ya kandili, taa ya chemli. Huyu bwana akamuuliza bwana Mtume, yale maji uliokoshwa wewe yameenda wapi? Akamwambia, muulize huyu bwana aliobeba taa. Wewe bwana, maji yameenda wapi? Ambia, wakati tunamkosha Mtume yale maji yote yalipanda mbinguni. Kwanza tabakhara, wakati tunamwagia tu Mtume yakawa mvuke ghafla. Yani unamwaga maji yanakuwa mvuke. Warafa ila sama, yakaelekea zake mbinguni. Yalipofika kule yakajitengeneza maji tena matone, yakarudi ardhini. Kila lipokuwa likitua tone, sasa ndo pakawa panajengwa msikiti. Jamaa akaamka usingizini, akaenda kikaoni. Jibu analo, asema shekhe, najua yale yalikuwa hivi, yalikuwa hivi. Imamu Shaarawi akamwambia, kweli bwana, lakini alokuambia haya maneno nani? Akaambia, kaniambia Mtume mwenyewe. Akaambia, muongo wewe, haja kuambia Mtume bwana, sikakwambia jamaa ameshika taa ya chemli. Ah, jamaa akasema toba, huyu jamaa tuliota wote nini? Ambia kweli nilisahau bwana, kweli. Akaambia sawa, sasa yule mwenye chemli wewe unamjua ni nani? Ambia simjui. Ambia basi ndo nilikuwa mimi. Umefikaje hapa? Asema niltu bikathrati salati ala Muhammad. Hizi daraja kwa sababu ya kumsalia Mtume. Kwa hiyo mzee wangu usiulize Osman Michael umefikaje huko ulikofika, kwa sababu ya kumswalia Mtume. Tumeelewa sawa sawa eh? Kwa hiyo tumsalie sana Mtume, yaani usiipoteze time, na hii ni ibada mpaka Allah mwenyewe anafanya ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waliopita kabla yetu walikuwa wakihitaji ushindi tu, walikuwa wakitabaruku kupitia jina la Mtume Muhammad. Kwa sababu hili jina la Mtume lenyewe unaweza ukaenda peponi. Iko hadithi Imam Suyuti asema ni hasan, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Mtume anasema hivyo, yani mtu akipata mtoto akamwita jina langu, so ananipenda au anatafuta baraka, yeye na mwanae peponi. Unaona jambo dogo hilo? Huyu ni kipenzi cha Allah. Kwa hiyo kwa haraka, kama una kichwa kizuri, na mambo matatu.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, piga mara 100 au mara 110. Halafu sema astaghfirullahil azim wa atubu ilaik mara 100. Halafu soma hii Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim mara 100. Hapa utakuwa umefuta dhambi zote. Ukifuta dhambi zote unakuwa huna kero kwa Mwenyezi Mungu, unastahiki rehema zake. Ziite rehema kwa kusema maneno haya. Kwanza mfurahishe, afurahi. Kuna maneno anayapenda sana, na haya maneno haya ni dhahabu ile nzito yenyewe ya almasi kwenye mzani. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Haya pige mara 100 katika kikao hicho. Ukishayasoma haya mara 100, kuna adhkari ungeiweza ni bora sana, unajumlisha yote: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Hiyo moja hiyo. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Ipige mara 100 hiyo. Ya mwisho ni hiyo swala ya Mtume. Ukishamaliza hiyo, simama, sali rakaa hizi mbili, salatul haja. Namna unavyoziswali nisikilize sasa. Rakaa ya mwanzo soma alhamdu na suratul kafirun, kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, hii some. Rakaa ya pili alhamdu na qul huwallahu. Ukimaliza toa salamu. Ukishatoa salamu, omba dua hii mara tatu. Ni dua ambayo Mtume alikuwa akisoma sana. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rudia mara pili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rudia mara tatu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha baada ya hapo unasujudu. Ukishasujudu, ulichokatazwa ni kusoma tu Qur'ani kwenye sijda, lakini zile dua mafurati, zile dua alizoziomba Mtume zote unazozijua wewe zisome. Na kwa sababu haupo ndani ya sala, lakini upo kwenye sijida, unajua sijida ni jambo kubwa kuliko chochote. Ndio maana hata ikija sigha ndani ya Qur'ani, angalia Bi Maryam amesema ya Maryam, ya Maryam usjudi warka'i ma'ar rakiin. Ndani ya Surat Maryam Mwenyezi Mungu anambia Maryam, hembu sujudu afu urukuu na wenye kurukuu. Sijida na rukuu kinatangulia kipi? Sinatangulia rukuu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu katanguliza sijida, sio kwamba kakosea kasahau, kuonesha hii ni muhimu kuliko inayofuatia. Ndio Qur'ani ilivyo, yale mambo ambayo yana faida zaidi yanatangulizwa mbele. Kwa hiyo sijida ni nzito kuliko chochote ndani ya sala. Kwa hiyo ukisujudu pale, ongea sasa kile Kiswahili chako, ruhusa, kwa sababu uko nje ya sala. Sema maneno yako yote ya Kiswahili, ujue kuomba na ujue kumsumbulia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka umsumbue. Anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu mkiwa mna uthibitisho ameniitikia. Sema hivi: ewe Mwenyezi Mungu, umesema tukuombe, basi fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumwombi Ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako, na kuomba wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu. Usiponikubalia maombi yangu nikamwombe nani? Inna da'aunaka kama amartana, si tunakuomba kama ulivyotuamrisha. Fastajib lana kama wa'adtana, hebu tujibu kama ulivyotuahidi. Innaka la tukhliful mi'ad, huendi kinyume na promisi zako. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua ila wacha Mungu peke yao. Faman dha alladhi yarhamul mujrim, wenye madhambi kama sisi tumuombe Mungu gani? Ya Rabbi, ninakuomba kila alosujudu katika sijida hii asiondoke isipokuwa madeni yake muondoshe.
Usiache kutujibu dua zetu kwa sababu tumekutendea madhambi. Msamaha wako ni mpana kuliko madhambi tulioyatenda. Na usije ukaacha kutujibu kwa sababu una hasira na sisi. Rehema yako imeishinda ghadhabu yako. Utaniitikia. Kama ni usiku, mwambie Allah, makafiri wamelala, wengine wanalewa na kuasi, hawana hata hisia. Mimi nimesimama kwa ajili ya kukuomba wewe. Ya Rabbi, wewe ungekuwa una sifa ya kuzaa, ningekuambia nifanye sehemu ya wanao nami, lakini wewe lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ila tambua wewe ndo dafi alqadhaya, wewe ndo unaondosha matatizo, wayasami ashakaya, wewe ndo unasikia masikitiko na mahuzuniko na mahitaji ya watu. Mimi nahitaji ni muombe nani? Pata hisia ya kulia, basi naomba kitu kadha wa kadha wa kadha, na nibarikie ndani yake. Muombe kisawasawa Mwenyezi Mungu, fakaminun an yustajaba lakum. Kisha ukitoka kwenye sijida yako pale, yale yale maombi yako, unaitizama mbingu, unaiangalia mbingu, unaanza kuomba tena, ya Rabbi, maombi ndo kama hivyo, ya Rabbi kadha, ya Rabbi kadha. Sikilizia mziki wake, wallahi ushamaliza. Na ikiwa ni tabia yako, mambo mia kwa mia. Tujifunze kuomba dua. Kwa hiyo Ramadhani hii imekuja, tuombe dua, tuombe dua kwa wingi, tufanye adhkari kwa wingi, inshallah tutatoka. Wanasema watu wa peponi wanajijua. Ukiona dhiki, vyuma havieleweki, vinakaza kila upande, haya rehema ya Mungu kwako ni nini? Mwaka wa 20 huu we unasali, lakini kila siku we mitihani haikuishi, kheri yako iko wapi? Uli mpaka upige mzinga. Madeni, yani hayo madeni si kwamba unajenga, tumbo lako linakushinda huu mtihani. Kila ukifungua biashara we unafunga kila kukicha. Hasadi gani hizi zisizosikia hata Suratul Fatiha? Mwenyezi Mungu hakubali dua ya moyo ulioghafilika. Lakini takiwa mtu muumini ujihisi kama uko peponi, mke anakutii, anakupenda, unamburuza unavyotaka, ukikohoa tu anakusikiliza. Itakiwa we mke wako akuudhi kwa sababu anakupenda sana, wivu hiyo ni neema, hayo sio matatizo. Mi waifu bwana mkali, ataka awe peke yake, hiyo ni kheri. Lakini wewe waifu wako kila kukicha adai talaka. Sasa hivi hutaki kwenda nyumbani, utaenda daiwa talaka sasa hivi. Jamaa, yamo hayamo? Na wewe, mimi najua kuoa kuacha siwezi, mimi sikuachi, nakwambia utaniacha wewe mwewe, nakwambia mimi nakwambia siachi, mpaka unaenda kuroga siombe talaka. Kweli si kweli? Hapo ukitazama nchuma umekielewa fulani hivi, naambia nipe talaka, yani mpaka unakunjwa, utanipa, utaniandikia, uniandikie. Kwani tatizo nini? Watoto wadogo, watoto hata mbwa ana watoto wadogo, niache. Alafu unatiwa singi hivi, unatiwa singi ovyo, unang'ang'ania wa nini? Mimi wakuolewa na wewe, unainama, acha acha kufuru hizo, mara kibao ta kofi la mpenzi aliumi, uvumilivu na subira linauma, linauma, linauma sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atusahilishie. Maneno nilokuleteni leo ni kuombeana dua, tuombe dua sana. Mimi narudia tena kusema, na hapa siongezi, ukisimama kisawasawa ukayachukua, wallahi haya niliyoyasema, na kama ninakudanganya, hebu siku ya kiyama nishike shati. Katufundisha adhkari, hamna kitu wala nini. Lakini kuna watu wengine hawaamini, nitapata? Kwani unatumia hela basi? Kama mtakomaa nazo, wallahi, kama uhai upo, Ramadhani ya mwaka kesho, kila mtu ana gari, kila mtu ana nyumba nzuri, kila mtu ana mke anayempenda, kila mtu ana maisha anayoyataka. Hata mke mzuri hufikiri si inahitaji pesa. Maanake unaye mke, maanake ngoja tu nimeona nioe mvimba macho lile peke yangu, wazuri siwawezi. Maanake hujamrizia kwamba ndio walopatikana, utafanyaje? Una choice ya kuchagua. Huyo mshenga mwenyewe, shekhe nitafutie mke. Ah bwana, moyo yule mtu mzima fulani. Mtu mzima ndio saizi yako wewe, acha makeke wewe. Unapewa kifaa hata roho haijapenda. Utaki hata kuongozana naye. Basi twende hapo takwa. Angoja nitangulie kwanza watu wasijue wewe ndo mke wangu. Usi mtihani huu.
Mtihani kweli kweli. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.